Wagombea nafasi ya udiwani wafike katika ofisi za kata wakutane na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata ili waweze kuchukua fomu za kugombea. Lakini pia napenda kuwajulisha tarehe 27 itakuwa ndio siku ya uteuzi. Kazi hii itafanywa na ofisi ya msimamizi wa uchaguzi. Lakini pia kuna muda wa kuweka pingamizi. Kwa mujibu wa kanuni, mapingamizi yatawekwa kuanzia tarehe 27 saa 10 jioni hadi tarehe 28 saa 10 kamili jioni. Na ofisi ya msimamizi wa uchaguzi itashughulikia mapingamizi hayo tarehe 29. Ndugu viongozi, nawajulisha pia kwamba kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 28 Agosti hadi tarehe 28 Oktoba. Kwa hiyo ni muhimu tuweze kuzingatia tarehe hizo kwa ajili ya shughuli zetu kufanyika vizuri. Lakini natumia nafasi hii pia kuwajulisha kwamba kuna wapiga kura ambao watapiga kura ya rais katika vituo vya kupigia kura tofauti na vituo walivyojiandikishia. Tangazo hili litatolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Baada ya kutolewa tangazo, ndani ya siku 14 mwananchi mwenye sifa ya kupiga kura atatuma maombi ya kuweza kupiga kura ya rais nje ya kituo alichojiandikishia. Na tutazidi kutoa elimu na maelekezo mazuri ya kumsaidia mwananchi huyu aweze kupata haki yake ya kupiga kura ya rais nje ya kituo alichojiandikishia. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii kuwajulisha kwamba kati ya tarehe 19 hadi 21 itatolewa tangazo la uchaguzi. Tarehe 19 hadi 21 mwezi wa 10 itatolewa tangazo la uchaguzi, ambapo nitawaita pia kwa ajili ya kuwapatia taarifa hii rasmi kwa kadri ya ratiba iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ndugu viongozi, pia kwa mujibu wa kanuni ya 35 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani ya mwaka 2025, mtatakiwa kuwasilisha ratiba ya kampeni ratiba la kampeni kabla ya tarehe 20 mwezi wa 8. Maana yake tunaelekezwa siku 7 kabla. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kuwajulisha pia kwamba kampeni za uchaguzi kwa mujibu wa kifungu cha 73(1) cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani namba 1 mwaka 2024, kampeni zitaanza siku moja baada ya uteuzi. Kwa maana hiyo, kama nilivyosema awali, zitaanza tarehe 28. Na kwa mujibu pia wa kanuni ya 34 ya kanuni za uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2024 pamoja na kipengele cha 2(1)(d) cha kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025, ratiba ya kampeni au muda wa kuanza kampeni itakuwa ni saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba viongozi wa vyama vya siasa mtafuata sheria hizi ambazo zitafanya shughuli zetu ziweze kufanyika katika hali ya utulivu kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo tuliyopewa.
Ya uchaguzi imeongezeka na wameanza mapema kutuweka sawa wanasiasa, kutushirikisha mambo mbalimbali kama wadau wa siasa. Hili jambo litaleta tija.
Kwa wanasiasa wenyewe na vyama vyetu vya siasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025, uchaguzi wetu mkuu. Hivyo sisi jukumu letu sasa baada ya kupata hii elimu sisi wanasiasa ni kuishusha chini kwa wenzetu, kwa sababu tume iko ofisi chache ambayo sisi tuna watu mpaka ngazi ya chini. Kwa hiyo kama sisi wanasiasa tutaamua kile ambacho tume wanatushirikisha na sisi tukaamua kukishusha kwa wakati, tutakwenda kutengeneza kitu kizuri chenye muunganiko na tutakuwa na uchaguzi mzuri, imani yangu hiyo.
Kama kiongozi wa siasa ni baada ya kuongea na afisa wa tume na kutupa maelekezo na kutuhakikishia kwamba uchaguzi huu unaweza kwenda kuwa wa huru na haki. Ya hicho ndio nilichochukua.
Kwa Francis Abichi Abuya, katibu DP wilaya ya Rorya. Leo hii kutokana na maelezo ya kikao hiki ni kwamba kimeelezwa vizuri sana. Kila mwaka tunaelezewa uchaguzi ni wa tume huru wa haki
ambayo tutashirikiana pamoja nanyi viongozi wa vyama vya siasa ili kuhakikisha kwamba zoezi la uchaguzi mkuu linafanyika kwa mujibu wa taratibu, kanuni, sheria na miongozo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.